Mwamnyanyi, ni taji ambalo sasa hivi Simba wanalitolea macho, wanaamini mafanikio ambayo yalipigwa na mtani wake wa jadi Young Africans msimu wa mwaka juzi yalikuwa ni mafanikio makubwa ambayo na wenyewe ni kama yamewapa tamaa, japo wamewahi kufanya hivyo kipindi hicho kombe hilo likiwa lipo kwenye muundo mwingine na jina lingine miaka hiyo. Kikosi ambacho Simba inacho na aina ya timu ambazo wanacheza nazo ama watacheza nazo ama watakutana nazo wapinzani wao, tuseme Zamalek amekuwa na wakati mzuri, RS Berkane amekuwa na wakati mzuri kwenye haya mashindano, na mwingine nani, USM Alger naye amekuwa na wakati mzuri, ASEC Mimosas amekuwa na wakati mzuri kwenye haya mashindano. Unaona namna yoyote klabu kutoka Tanzania kwa maana ya Simba ambayo inashiriki kombe la shirikisho inaweza ikatengeneza upya sura ya kombe la shirikisho kwa kucheza fainali, kuchukua taji lenyewe la kombe la shirikisho, au bado wataendelea kutumia ile football heritage ambayo mlikuwa mnazungumzia kwamba wameshiriki ligi ya mabingwa robo finali, robo finali, robo finali, pengine tukawashuhudia pia football heritage inawapeleka kwenye robo finali?
Nikisema hiki kitu
Tutagombana.
mi siogopi kugombana na mtu ila najua kinaweza kwenda tofauti na fikra za wengi, lakini
Au wachache ambao watakuwa wameelewa vizuri watawasaidia wengine au wengi
Kuelewa.
sawa sawa.
Au hao wachache watakao kupinga waache endelee kuendelea kupinga.
Yeah.
Mimi nikiwaangalia Simba siwaoni kama Simba wako tayari kushindana sana kwenye mpira wa Afrika, ila nawaona wakiwa wanaitumia michuano ya Afrika kwenye shirikisho kujenga timu imara kwa misimu miwili ijayo.
Yaani manake tafsiri ni kwamba Simba Sports msimu huu haiko tayari.
Yani tactically,
Sio haiko tayari. Hawana uwezo.
yani huo uwezo wa
Kwa sababu utayari upo, ila uwezo wa kuchallenge.
no, mi bado naangalia, mimi siangalii tu ule utayari kwamba watu wanataka kwa sababu ya hisia. Najaribu kuangalia kwenye eneo la kiufundi. Yaani nikiangalia timu ilivyo na safari ya kuitengeneza timu ya kuchallenge ubingwa wa Afrika kwenye shirikisho, ubingwa wa kombe la shirikisho, na nikiwaangalia walio juu kwenye ambao wana possibility kubwa ya kuweza kuchallenge hivyo na wenye nguvu hiyo, kama Simba wataweza, kwa sababu hii ni football, lote linaweza likafanyaje likatokea.
Ubingwa Afrika. Yatokea.
Kama Simba wanaweza kuchallenge hivyo, basi ujue kuna kazi kubwa sana itakuwa imefanywa na management na ile ambayo tunaita ni football heritage, kuliko uhalisia wa utayari wa kiushindani wa kikosi ambacho wako nacho. Naongea kwa mkazo huu. Simba imebomoa kikosi chake na imekijenga kwa asilimia zilizopungua pengine 70, sio kwa makadirio. Ndani ya ujenzi wa kikosi chake hawajajenga kwa kuingiza maingizo yenye experience na exposure na michuano ya kimataifa, hasa kwenye eneo ambalo linatoa picha ya matokeo, eneo la ushambuliaji na eneo la kiungo.
Na mashindano hayo.
Nakupa mfano, anacheza Christian Ateba kwenye eneo la ushambuliaji. Huyu si mchezaji ambao unasema kwenye washambuliaji waliofanikiwa Afrika ukamweka. Hapana. Ametoka kwenye ligi ya Cameroon, kafunga magoli yake 17, wamemwangalia Unaf, wamemchukua, ameenda kucheza. Anatoka kule kafunga goli moja, nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, lakini kwa sababu ya nafasi alikuwa anachezeshwa pembeni, sio kwenye eneo lake lile. Amekuja Simba. Kwa hiyo Simba ndio sehemu yake yeye ya kurudisha na kuonyesha alicho nacho. Unaenda kwa kina Jean Charles Ahoua, MVP, sio? Lakini kacheza michuano gani kwa ngazi ipi ya kimataifa ambayo anasema huyu sasa hivi anaweza kutafsiri mchezo mkubwa kwenye ukubwa wa uwezo wa akili yake. Bado inakuchallenge. Naenda kwa Joshua Mutale. Simba wamewatoa hapa Power Dynamos, sio?
Dynamo.
Umenielewa eh? Simba hao wanawatoa Power Dynamos, Joshua Mutale alikuwepo ndani.
Budo Sanchez.
Budo wanamuita Budo Sanchez. Wamemfananisha katika engo hiyo. Ukichukua hiyo picture,
Yaani wamemfanisha na Sanchez.
Kwa sababu si unajua Budo, unajua Budo, Budo kama Givinho.
siwezi kutolea maelezo.
Okay, sawa. Achia hapo hapo, tuendelee.
Umeelewa eh?
Unamwangalia Joshua kwenye hilo eneo.
Kivinyo wa zamani lakini sio yule pale amezeeka zeeka.
Unaenda kwa Deborah Fernandez Mavambo. A good talent, best talent.
Kabisa.
Ukiangalia sanaa yake, uwezo wake, anautendea haki mpira na mpira unamtii yeye. Lakini experience na exposure ya michuano ya kimataifa iko wapi? Angalau hata hatua ya robo finali au nusu finali hauipati kwenye miguu yake wala kwenye akili yake. Nenda pembeni, Edwin Balua, wapi utaipata experience yake angalau ya nusu finali, robo finali au finali ya shirikisho? Hauipati. Nenda sijui kwa Kibu Dennis, ana experience ya robo finali. Angalia kwa kikosi kwa ujumla wake. Nenda kwenye miguu ya
Pinpin Camara pia
Pimpin Kamara akiwa na nanili na Oroya, afadhali huyu ana experience na exposure ya kutosha. Lakini rudi hapa nyuma, mchezaji ambaye unasema huyu akiangalia michuano ya kimataifa anaelewa tafsiri yake kwa usahihi ni Fabrice Luamba Ngoma.
Sasa unakataaje nilichokuwa nakwambia
Unanielewa ninachokisema eh?
kuhusiana na nini?
kuhusiana na timu yote ambayo ikifanya vizuri kwenye ligi yake inaweza kuwa mabingwa?
Mimi si nakwambia Black Bulls ya Misri itafanya vizuri.
Kwa hiyo
Kaka.
tafsiri ya kusema Simba wanaweza wakafanya vizuri, watahitaji zaidi kuwa na nguvu ya kitimu ili kuwapa uzoefu wachezaji wa michuano ya kimataifa, na wala sio wachezaji wenye uzoefu wa kimataifa kuipa nguvu timu inayoweza kufanikiwa kwenye michuano ya kimataifa.
Kama Kasule vipi bana?
Ukimzungumza Mwalimu Fadlu, yeye
Hichi kitu unachokizungumza Mwamnyanyi, unahisi shabiki wa Simba kindakindaki, yaani yule shabiki ambaye ukimwambia chochote kuhusiana na Simba anaona kama unamkosea, unahisi anaelewa kwa mifano hii ambayo unaizungumza?
Hamuelewi. Sio rahisi.
Sasa mimi ndio maana nakwambia nilikuwa na nitakachokisema kinaweza kuwa kigumu kwa watu wengine kidogo, kwa sababu mashabiki huwa wanapatia kila sehemu ambapo viongozi na wachezaji wanakosea. Wao hawaangalii mpira kwenye sayansi yake, wanaangalia mpira kwa hisia, na ndio maana huwa hawakosei.
Na mashabiki hawajawahi kukosea.
Ukiruka kichwa ukapiga, wakwambia angeweka kifuani angeua. Ukimweka yeye pale hawezi hata kuua, hata kukimbia pale asingefika.
Anakufa yeye.
Kwa hiyo mimi ndio maana unajua, kwa sababu mpira ni sayansi, inatoa matokeo baada ya mchezo. Ukiongea hivi sasa hivi, ikija kutokea baada ya mchezo ndio watakuja kuelewa kile ambacho uko unakisema.
Sasa huwa tunaamini kwamba timu zinajengwa, na wakati ambapo Simba ilipo sasa hivi kila mtu anakiri, hata ndani ya timu anakiri kwamba wanaitengeneza timu. Ni timu ambayo inadaiwa mafanikio yoyote kwenye soka la Afrika, kwenye ligi ya ndani, tuidai au waidai?
Wanadaiwa.
Wanadaiwa. Yaani unajua kinachodaiwa ni brand ya Simba.
Sio wachezaji, sio aina ya timu tulionayo.
Sasa kama ni wachezaji wanacheza ndani ya Simba, maana na wenyewe ni sehemu ya brand ya Simba. Na ndio maana wao wameifanya hii kama project.
Yaani unajua kinachodaiwa sometime.
Unaona kwa mfano ongezeko la mtu mchezaji kama Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Ni wameshaangalia, wameangalia tunahitaji angalau watu ambao wana uwezo wa namna hii. Mimi si wa challenge Simba kwenye aina ya vipaji vikubwa ambavyo wamevisajili. Isivyo bahati, experience sio jambo la kulizungumza afu ukapata. Ni jambo la on field, kwenye pitch lazima utende ndio upate experience. Na katika kupata experience ndio kuna kwenye ile transition ya kwenda kupata experience ndio kunafanyika makosa. Tafsiri ya experience maana yake ni uwezo ambao umepungua makosa. Ndio maana experience. Yaani leo tukisema unacheza kwa mfano na Ahli, sio? Ahli wanaweza wakajua nyinyi saizi mnapapatuka. Mwalimu wa Ahli akasema okay, hawa kwa jinsi ninavyoona wanacheza kwa spirit kubwa. Kwa hiyo wakicheza kwa spirit kubwa watakimbia sana dakika 40 na za tano za ngapi? Za kwanza. So waacheni waje. Wakati nyinyi mnaamini kwamba mnawashambulia Ahli, kumbe nyinyi mmeingia tayari kwenye mfumo kwamba hawa lazima wafanyaje? Waje. Dakika 45 za kipindi cha pili, wakati mmekwisha choka, wanasema sasa jamani, hebu chukueni vifaa vyote twendeni kazini.
Twendeni.
Unakaba mpaka unasema mimi naombeni nipumzike. Alitoka na nani Juma Kaseja ile mechi na Zamalek 2003 wakati wanaondoa.
Na Zamalek.
Anasema tulipigwa pressure kiasi ambacho tukauliza jamani, hebu tufunge basi hata goli moja kwanza.
Sasa hebu tujifunge kwanza. Tupumue.
Watu wanakuja tu namna hii, jamani tumekoseana kitu gani?
Tukubali kwanza wafunge goli moja afu
Moja tu angalau tupumzike.